Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam. Alhamdulillah. Leo tumemaliza kile kipande cha juzu la sita cha jana ambacho kilikuwa kimebaki. Ilikuwa ni sawa na rakaa mbili. Kipande sawa na rakaa mbili ndio zilikuwa zimebaki. Ilikuwa kama swafa tano, paji tano ndio zilikuwa zimebaki. Na paji tano ni rakaa mbili. Alhamdulillah tumezitoa njiani. Tukadiriki na juzu letu la saba leo tukalimaliza. Kwa hiyo kwa leo walillahi alhamdi tutakuwa tunasoma juzu letu kama kawaida. Tunaenda sambamba na juzu. Tunasimama kwenye hizbi kama kawaida, hatuzidishi hatupunguzi inshallah. Allahumma labda tuzidishe aya mbili aya tatu kutokana na kisa gisi kinavyokwenda. Naam. Katika juzu letu la sita, kwa sababu tumesoma kipande chake kwenye aya yake ya 51 mpaka 52, Allah katuzungumzisha Uislamu akituita kwenye sifa nzuri kweli, eti ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara, enyi mliamini msiwafanye Mayahudi na Wanaswara auliya, wapendwa. Msiwafanye Wayahudi na Manaswara wapendwa. Tumesemaga Wayahudi ni wakina nani? Watu wenye kumfuata Musa. Je, wakiwa wanamfuata Musa kwa shirki ni Wayahudi au si Wayahudi? Wanakuwa ni Wayahudi wameharibu. Ni kweli? Wamekhalifu. Wamekhalifu afwan. Na Wanaswara ni wakina nani? Kwa hiyo Wakristo ni Wanaswara. Kwa hiyo hao ndio wenye Allah anatuambia tusiwafanye marafiki. Hata akiwa ni ndugu yako usimfanye rafiki. Urafiki ambao unakusudiwa sio eti urafiki wa kumtembelea, wa kumkopa, kumwekesha amana, kupiga naye story. Au urafiki ambao unakusudiwa kumfanya mtu wa karibu na moyo wako na kumpa siri zako nyeti na kumpa siri za ndani ya dini na kumhurumia kuliko Muislamu mwenzako. Na atakayefanya hivyo atakuwa yuko miongoni mwao. Kisha Allah akatuambia hivi kwenye aya 52, fatara alladhina fi qulubihim marad. Ukitaka kujua watu ambao kwenye roho zao ziko na magonjwa, virusi, yusari'una fihim, ni wale watu wanawakimbilia Wakristo na makafiri. Yaquluna nakhsha an tusibana daira. Leo tuko na watu wengi wanakuwa wanatumia lojiki kwenye dini, yaani anaacha vitu ambavyo Qur'ani imesema, hadithi imesema, eti kwa sababu ya lojiki. Wanaenda waliweka lojiki hiyo akili makafiri. Ukimwona mtu kwa hivyo ana virus kwenye moyo wake, iko na magonjwa, ni mgonjwa huyo. Kwa hiyo usiwe unasumbuka sana na wagonjwa. Hiyo ni nasaha katika hii sehemu. Nasaha nyingine kwenye aya 70. Kwenye aya 70 Allah anatuambia laqad akhadhna mithaqa bani israila Wa arsalna ilayhim rusula, tumechukua ahadi kwa wana wa Israeli tukawatumia mitume. Kuna nini hapa? Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu. Wana wa Israeli walikuwa na tabia hii, akija mtume kuwakhatibisha na kuwazungumzisha, kuwahabarisha vitu ambavyo nafsi zao hazipendi, wanakuwa kundi mbili. Fariqan kadhabu, panakuwa kundi la kupinga, wa fariqan yaktulun, na panakuwa kundi lingine linafanya mikakati ya kumuua. La ilaha illallah. Wayahudi walikuwa na maajabu kweli, wana wa Israeli walikuwa na maajabu kweli. Yaani ukiwa tu mtume ukawaambia vitu ambavyo hawapendi, na ndio jinsi itakavyokuwa. Ukiwa mtu wa haki lazima utasema vitu visivyopendeza, vitu ambavyo watu hawaviridhii, vitu ambavyo nafsi haitamani. Allah anasema kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, kila mtume akiwaambia lile ambalo nafsi zao hazitamani, hazipendi. Fariqan kadhabu, kundi la kwanza inakuwa ni kupinga, wa fariqan yaktulun, kundi lingine linakuwa la kuua. Sasa leo tunafikisha da'wa, hawajakuua, wanakuteta tu, wanakusema vibaya, eti unaacha da'wa. Mtume aliuawa, ndugu zangu. Unaacha da'wa kwa sababu eti huna mshahara, unaacha da'wa kwa sababu ya njaa, unaacha da'wa walikusema vibaya. Hilo aliu na ile watukufu Islam inatupa faida kwamba ukizungumza haki ni lazima utawachoma watu. Kwa ushahidi Allah anasema bima la tahwa anfusuhum, Mtume alikuwa akiwajia kwa yale ambayo nafsi zao haziyatamani. Hiyo ni dalili kwamba haki huwa watu hawaitamani, hawaipendi. Kwenye aya 77 akatusimulia Allah, qul ya ahla alkitabi qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq, enyi wana wa kitabu msizidishi kwenye dini yenu kinyume na haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu, wala msifati matamanio yenu mtakuwa mmepotea. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu, msifati matamanio ya watu waliopotea kabla. Wa adallu kathiran, na wakapotea sana. Wa adallu an sawa'i sabil, na wakapotea kwenye njia iliyonyooka. Hii aya inatuambia na sisi katika dini ya Kiislamu tusi tuna kazi yale ambayo Mtume alituachia ndio hayo hayo, tusizidishi wala tusipunguzi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, waliokufuru wamelaaniwa katika wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa mtoto wa Mariamu. Kwa nini wamelaaniwa? Usikilize vizuri sababu ya kulaaniwa, maana hapa muhimu sio wenye kulaaniwa, muhimu ni vitendo ambavyo wamelaaniwa kwavyo, sababu ambayo wamelaaniwa kwayo. Tuisikie, tujikinge nayo. Allah anasema dhalika bima asaw wa kanu yatadun, wamelaaniwa kwa sababu ya maasi yao, walikuwa kiasi na wakifanya uadui. Maasi gani? Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, hilo ndio kosa lao. Walikuwa hawakatazani kwa mabaya wafanyayo. Yani mmoja wao anamuona mtu alifanya kosa, anamwambia ewe, anaacha kufanya ile kosa, hii ni kosa. Ule mtu akusikia, kesho anakaa naye anachangia naye, ewe anausi anafanya makosa, anishamwambia hakusikia, atajijua. Wakalaaniwa wote, yule mwenye alisema mara moja na yule mwenye kubaki kwenye maasi. Ili sasa tusilaaniwe, tu tunaambiana, tu tunaambizana, hata kama tutachukizana, kwa sababu nasaha mara nyingi huwa zinachukiza, lakini tusi tunaacha kuambiana kwa kuogopana, tusi tunaacha kunasihiana kwa kuogopana, tutalaaniwa.
Katika aya ya 79 Allah ndo amesema haya mambo. Kisha 82 akawagawa wasiokuwa Waislamu vipengele vitatu, tuvisikie. Latajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu al-yahud walladhina ashraku. Mara nyingi watu ambao wanawachukia Waislamu Mayahudi. Mayahudi wanachukiaga Uislamu na Waislamu sana, na washirikina. Washirikina hapa ni wasiokuwa na dini, wale kama wale wazee wa Maka hawana kitabu cha mbinguni, hawamfuati mtume yoyote. Kundi ngapi hizo? Kundi mbili. La tatu, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, ambao wana mapenzi fulani zidi ya waaminifu ni manaswara Kristo. Kwa hiyo tunasemaga al-kufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja. Wakafiri watakuridhieni, wala tarda anka alyahud wala nasara. Tusisahau kama wako tofauti, wako ambao wana mapenzi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amesema kwamba wote ni mila moja, nakusudia aghlabia, wingi, kwa ila wako ambao wako na mapenzi kwa Waislamu. Ukimkuta huyo kuna mapenzi, basi mbadilishie, yani mfanyie mbadala, badilishaneni mapenzi, pia neni mapenzi, lakini usifikie yale mapenzi ambayo tumekataa mwanzo wa darasa ya urafiki wa karibu sana, ambao kamtanguliza zidi ya Muislamu mwenzako. Allahumma, kwenye baadhi ya nyanja kafiri anajua kuweka vizuri na amana, Muislamu hajui kuweka. Eti mimi nitapewa Muislamu mwenzangu salala kwenye mataa. Dhalika bi anna minhum qissisin. Allah anasifu wakafiri kwa Wakristo kwa nini? Eti kwa sababu wanakuwa na qissisina wa ruhbani, wanakuwa na mapadiri, wanakuwa na maskofa, yani wako na ulama wa dini. Sasa Wayahudi hawana, wanao, lakini ulama wao walipinda, wanapenda dunia. Na sababu nyingine wa Kristo Allah kuwasifu kama wako karibu na Waislamu ni pale penye Allah alisema idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam. Wakristo walikuwa wakisikia yale ambayo mtume alishushiwa wanalia, mimma arafu min alhaq, wanapojua haki. Yani mtu wa Allah, mtu wa imani anapojua haki huwa analia. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, wanasema Allah tumeamini, tusajili katika mashahidi, tusajili katika mashahidi. Sawa, tunaenda kwenye aya ya 92 katika sura Maida. Allah anasema wa atiu llaha wa atiu rasula wahdharu, mtiini Allah na mtume mjitahadhari. Fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalaghu almubin, mkikengeuka fahamuni kwamba mtume wetu tumemtuma ili kuja kuwa kijumbe. Nifuateni hapa vizuri, kuna message fulani. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junah fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa amilu salihat, kwa waaminifu wakafanya vitendo vibaya si vibaya, wakiwa wacha Mungu na wakaamini na wakafanya vitendo vizuri kwa yale watakayokula. Eti si vibaya, fuata hii aya vizuri, si vibaya kwa mwaminifu ambaye anafanya vitendo vizuri kwa yale atakayokula, hapati dhambi. Mtu ambaye akiwa ni mwaminifu na akafanya vitendo vizuri hatazamu kile anachokila, kwa sharti akiwa mcha Mungu na akaamini akafanya vitendo vizuri, kisha akawa mcha Mungu na akaamini, kisha akawa mcha Mungu na akafanya wema. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda watu wazuri. Hii aya watoto wa Kiislamu ilisababisha baadhi ya watu wamehalalisha pombe. Subhanallah, yani mtu anachukua kwenye Qur'ani aya anahalalisha pombe. Sasa usishangaagi hata siku moja kusikia mtu anachukua dalili kwenye Qur'ani anahalalisha mambo yake, usishangae. Hii aya watu wameitumia kuhalalisha pombe kivipi? Nairudia tena vizuri uizingatie. Si vibaya kwa watakaoamini wakafanya vitendo vizuri yale watakayokula, kwa sharti wakiamini. Hii aya imeteremka baada ya aya ya 90. Aya 90 ilikuwa inakaribia pombe. Ya ayyuha alladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijis. Enyi mlioamini, pombe na kamari na masanamu ni najisi ya shetani, jikingeni mbali. Kwa sababu hapa mtu anaweza kauliza, sasa mnatuambia hapati dhambi mwaminifu akafanya vitu vizuri kwa atakachokula, atakula nini? Jibu, aya ilikuwa inazungumzia kuhusu pombe. Swali linakuja, pombe inaliwa, inanywewa. Inanywewa. Je, kwenye Kiswahili inajuzu kusema kama inaliwa? Haijuzu. Basi kwenye Suratul Baqara Allah alibainisha hayo. Kinywaji kinaweza kikaliwa kwa ushahidi. Ukimaliza kula unaomba dua gani? Alhamdulillah basi. Alladhi at'amani hadha razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Hiyo dua Mtume amesema atakayemaliza kula akaitumia anasamehewa madhambi yake. La ilaha illallah. Unamaliza kula ukasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye kanitoamisha chakula hichi bila ya nguvu zangu mimi na ujanja wangu, anakusamea madhambi yako yaliyotangulia. Je, tunaiombaga? Mtu akimaliza kula anasema masaki anajendea. Nikisoma hivyo tunakuwa na haraka, lakini tukijua hizi dua tutakutana madhambi yanakwisha. Sasa ukimaliza kunywa maji unaomba dua gani? Dua ya kula, alhamdulillah alladhi at'amani, namshukuru Allah ambaye kanilisha hichi chakula. Je, hii dua tunaweza kuisoma tukimaliza kunywa maji? Kwa sababu yenyewe haikusema ambaye kaninywesha. Lakini kwenye Suratul Baqara Allah alibainisha, falamma fasala Talut biljunudi qala inni mubtalikum binahar. Walipofika wakina falamma fasala Talut, wakina Talut, Allah kama nitakupeni mtihani wa mto, faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa katika huyo mto hayuko pamoja nami. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, ambaye hatokula katika huyo mto. Allah hakusema ambaye hatokunywa, alisema ambaye hatokula kwenye huyo mto, akaita kunywa ni kula. Kwa hiyo tofauti kupata faida hiyo dua unaweza kuitumia hata kumaliza kunywa maji. Tofauti kupata faida kwamba at-ta'am, kuna wakati kinywaji kinaitwa ta'am, chakula. Kinywaji kuna wakati kinaitwa ni chakula. Naam? Naam? Kama gisi astaghfirullah. Arusha maalumati. Turudi kwenye falamma fasala Talut. Allah anamwambia tutakupeni mtihani wa mto. Faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Atakayekunywa katika huyo mto atakuwa yuko pamoja nami, na ambaye atakaye acha kunywa atakuwa yuko pamoja nami. Ilikuwa kuna vita ilikuwa wakati wa Daudi. Sasa kwa watu wengi sana katika hiyo vita, Allah tabaraka wa taala akataka wachuji wabana wazuri, akawapa mtihani wa kiwi kikali, jua kweli, kisha akawekea maji. Mtume akawaambia, jamani, katika huyu mto Allah anatuambia kila mtu anabidi kuzoa zoo moja, usizidishe.
Kila mtu zoa zoo moja kunywa, nenda. Atakayezidisha zoo zaidi ya moja haendi vitani. Watu wako na kiu. Allah ndiye amesema hivyo, naam. Basi tunatii. Hao watu wa imani na wanakuwa wadogo zama zote. Watu wanafika kwenye mto, maji baridi ya mto, kiu kikali, piga zoo moja hivi. Hao ni wale wanafiki ndio wengi. Anasema hapa sasa, Allah akitaka laumu atajijua. Huu ni mtihani huu jamani. Kwa sababu ya toba. Anapiga mizoo, rudi nyuma, hakuna kwenda vita. Allah ametupa mtihani. Hii aya inaambatana sana na hii ambayo tumefikia katika juzu letu, aya 94. Napenda kuisema sana hii aya kwenye darasa zangu zingine za kawaida. Sijawahi kuifasiri nadhani kwenye tarawih, naifasiri leo. Tarudia kwenye masala ya pombe, sijasahau. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Enyi mlioamini, nitakupeni mtihani wa viwindo ambavyo mikono yenu inavifikia na mishale yenu. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Kwa nini? Ili Allah amjue atakaye ambaye anamuogopa Allah na hamuoni. Anamuogopa Allah na hamuoni. Anamuogopa Allah kwa vitu ambavyo tayari kaunavyo kwenye mkono. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun adhim. Allah anasema atakayefanya vitimbi na uadui baada ya hapo ana adhabu kali. Hapa tukae kikao ili tuelewe aya. Mtu akiwa hija, ukienda hija au umra, ni makosa kuwinda, lakini viwindo vya barini, yani vya porini, lakini vya baharini na chuzo. Na ndio maana Allah akasema kwenye aya 96, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mataan lakum walisayara, ni halali viwindo vya baharini na vyakula vyake ni halali. Wa hurrima alaykum saydul barri, lakini viwindo vya barini, vya nchi kavu, vya porini ni haramu, madumtum huruma. Kwa hiyo ukienda hija na umra ni makosa kuwinda, lakini watu wanaendaga hija na umra nadhani hawasomeshaji hivi vitu. Inshallah waliwahi kuwasomesha mlipoenda hija, waliwaambia kuwinda ni makosa. Acha ya kukata kama mtu ya kuwinda, waliwaambia ni makosa. Nadhani kwamba watu wengi siku hizi wanapoenda hija, zamani ndio walikuwa wanaambia, na hivi sasa wanawaambia
Hapana, mimi
acha ile wakati wa kina Kondoro,
kwenda Maka
wale katika kuwafundisha vitu ya hija wanaambia msiwinde. Ndio nako nauliza jibu swali langu, walafundisha wakafundisha hawakuwafundisha? Sio wanawake tu, na wanaume wawafundisha. Unajua kwa nini wawafundisha? Kwa sababu hakuna uwezekano wa kuwinda kwa sasa. Ni nani ambaye ameenda Maka akasema eti mimi nimewinda, nimeona kambuzi nikawinda? Hamna. Kwa sababu mtu anakuwa huko mgari, mnaenda jua kwanza lenyewe halikuruhusu kutoka. Kitoka na kunywa maji tu kama mwenda wazimu. Lakini kwa zamani inakuwa inaeleweka. Ndio maana haya kwa watu wa leo huwa waifahamu, wafahamu makusudio yake. Ndio maana mimi naiweka kwenye makusudi, malengo. Zamani watu walikuwa wanaenda hija kutoka Maka, Madina mpaka Maka ilikuwa ni takriban siku 12. Siku 12. Leo kipanda gari Maka na Madina ni saa ngapi? Masudi kama nakumbuka. Kutokana na zile gari zetu na zile gari ziko kule na barabara, kwenye siku zenye hakuna msongamano mwingi ni kama saa 4 kama kisema sema kwa gari ndogo saa 4 saa 5, lakini kile kigari kikubwa inafika saa 6 saa 8. Saa 8 uko njiani umeshafika.
Hapo ni kwa gari, lakini kwa ndege dakika 30 40 umefika. Sawa. Sasa zamani ilikuwa ni siku 12. Hapo uko na msafara. Hapo uko na msafara. Lakini ikiwa ni farasi peke yako inaweza kupunguka siku. Inaweza kuwa mpaka siku 8, siku 7. Lakini kwa ni msafara kwa ngamia ni siku 12 imefika. Unakuwa pako vituo vituo. Sasa hii ya leo mtu anasafiri zako, haungoji kusafiri na kwamba safari ni pesa yako tu. Popote utafika utakula. Kwenye airport utakula. Yaani maisha ya leo yashakuwa mepesi. Na ndio maana watu wanakuwa wanatepeta mapema. Lakini zamani watu walikuwa wanasafiri. Mtu anapiga mguu Maka na Madina. Sasa vyakula viko navyo vinaisha njiani. Porini kule nakutana sungura. Nakutana kasungura. Nyama tamu hiyo. Na maisha ya zamani watu walikuwa wanaishi sana kwa sungura, kwa kuwinda. Sasa Maka walikuwa wanaishi kwa kuwinda. Utakutana na pongo, ile mbuzi ya pori. Na Allah akikurehemuni sana mnakutana kile kingombe cha pori. Sasa Allah akawakataza. Lakini Allah akawapa mtihani. Ukisubutu tu kuangua nanga unatoka Madina unaenda Maka kufanya hija au umra, Allah anajalia masungura yanajaa porini, pongo zinajaa nyingi. Hizi bana tukipita tukirudi tunatoka Maka tunarudi Madina, hatuzioni hizi. Allah anasema tanalu aidikum wa rimahukum, ni mtihani kupeni. Mpaka siku moja masahaba na sahaba mmoja anasema alikuwa amesafiri na mwenzake, lakini mwenzake anamshinikiza tu hatafanya ibada. Amefika amekaa hivyo ametulia anapumzika njiani, wakaona pongo. Yule mwenye yuko kwenye hija akaona pongo. Kaona pongo. Lakini yule ambaye hayuko kwenye ibada hakuiona, yani amelala, lakini si kama amesinzia, yuko macho anamtizama mwenzake. Na ukiwa hija hauruhusiwi kumshtua mtu akuindie. Ukimshtua mtu akuindie kana kwamba wewe ndio uliwinda. Sasa wametizamana hivi kama mimi na nyinyi tumetizamana, acha pongo iko nyuma yako. Sasa inabidi nikwambie bwana, nyuma yako. Nikikwambia tu nyuma yako, ukitizama ukawinda, mimi siruhusiwi kula, wewe ndio utakula mwenyewe mwenyewe kwenye ibada. Sasa yule sahaba anamtizama mwenzake, akisha nyuma yake pako pongo inakuja, ishawafikia, itaenda hii pongo. Kabla yake alikuwa amelala, lakini akajaliwa kaamka. Sasa anamtazama, anamkodolea macho kana kwamba anamwashiria nyuma yako tizama, lakini anashindwa. Ukitoa tu kidole kaashiria nyuma yako haijuzu kula, lakini yeye mwenyewe akijikumbusha, akaitizama, akaiona, akachinja, anaruhusiwa kula. Yuko na njaa kweli, Allah alimpa mtihani, njaa kweli, vyakula vimekwisha vyote. Anamkodolea mwenzake macho, iko ashanatizama nyuma, anakodoa anatizama, ili atizame nyuma, hatizami. Huo ni mtihani wao. Hapa tunapata mawaidha kwa Uislamu. Allah anatujuza kwamba anapoharamisha kitu kuna wakati huwa anakileta luqmatan saigha, anakijalia tonge litamu. Allah akiharamisha kitu anafanya kijalia ni tonge litamu, ili aone, je, lile tonge mtalimeza au litakukwama. Na ndio maana vitu vya haramu haramu vinakuwa vitamu vitamu, mtu anakuwa hakuelewi. Kimwambia ni haramu anakuwa hakuelewi. Hasa sasa katika hivi vijiji ndio watu hawaelewi kabisa. Kwa hiyo watu wa Uislamu, haya maisha ambayo tumepata mepesi ya neema ni mitihani ya Allah kwetu sisi. Thumma la tusaluna yawma idhin anin naim.
Tujue hizi neema tunazo, tutaulizwa. Kwa hiyo ni juu letu tujitahidi kuzichungilia na tuzidishe kuwa wacha Mungu, kwa sababu unavyopata neema ndio unastahili kuwa mcha Mungu zaidi, kwa sababu ile neema utaulizwa. Tunakuwa tuko na wepesi mwingi sana, na maasi yako yamejaa kwenye simu yako. Unaweza ukaingia ukaona muziki, ukaona cha unataka, vitu ambavyo Allah amekataza. Unapata pesa mwisho wa mwezi, una uwezo wa kufanya unataka wewe, hakuna mtu anakuhukumu, haumtegemei mtu. Unajua kutegemeana kunasababishaga pia kumtii Allah na kuwa na haya. Lakini kama watu wengi Ulaya wamekata kamba, ni kwa sababu hamtegemei mtu, uko na zako na mimi na zangu, na ukiniwa kwenye mlango wako nifukuze, peleka mawaidha yako huko huko, ujue kama tutaulizwa siku ya Kiyama. Allah tuona kama mtu anajivinjari, anajivuna, anafanya maasi yake, Allah anaona. Lakini Allah ni sabur, saburun shakur, anasubira sana. Ndio maana kwenye suratu Ibrahim akasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Mtu mwenye kufanya maasi asidhani kama Allah ameghafilika. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Allah akuchelewesha mpaka siku ambayo macho yatakodoka, siku utatumbura macho, ndio Allah anakungojea hapo, siku ya sakaratul maut yanakupitia. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia siku mtu anakufa kana kwamba anatiwa kativi kwenye macho yake, yanapita yote aliyofanya kwa dakika ndogo, anaona yote aliyofanya, yote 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 yanapita, mazuri na mabaya. Kwa mabaya ni mengi, hapo ndio unakutana maiti kabadilika. Kwa hiyo tuko katika neema. Thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im, mtaulizwa kwa neema zenu. Hii aya unajua sababu nuzul, kwa nini imeteremka? Hii aya imeteremka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani kwake, jana nzima hakula, siku nzima imepita hakula. Ikafika usiku, anamuuliza mke wake, hakuna chakula? Aisha anambia hamna isipokuwa maji. Muulize Umu Salama, hamna, ni maji matupu. Hapa patachimbika. Mtume analala. Asubuhi anatoka alfajiri, anarudi nyumbani kwake, hamna kitu, hamna, ni maji. Saa 4 inafika, Mtume toka alienda kutembea tembea kidogo, amerudi. Aisha, hakuna kitu, hamna. Umu Salama hamna, Zainab hamna, wakeze wote waambia hamna, mpaka inafika saa 6. Tuenda dhuhuri, anajua labda nikienda dhuhuri nikirudi kwanza kuja hata jirani hata mtu mwema akaleta maziwa tende nikala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maisha yake watu wa jirani wamletea tende maziwa ndio anakula. Leo kama mtu ataletea mbuzi anakula. Lakini usiku anakwamba watu walikuwa likaukiwa. Mtume anatoka dhuhuri, hakuna chakula kimekuja. Mtume akasema hapa sana, hapa nakufa, hapa. Hapa nakufa. Italazimika nitoke sasa nikwenda kutafuta. Mtume katoka kakutana na Abubakar na Umar barabarani. Iwa anaona wakati wa dhuhuri hawatokaji. Inda dhahira kawaida ni wakati wa kupumzika kailula kwa Waarabu. Inda dhahira yani wakati wa dhuhur, hata Waarabuni mpaka hivi sasa inaendelea. Ukitoka wakati wa dhuhur hamuonagi mtu nje, utajikutana mwenyewe. Labda wakati wa maujaji hawajui mambo ya hivyo, utakutana mahujaji wanaingia ingia kwenye maduka wananunua. Lakini Waarabu wao wamesoma Qur'ani inawaambia kwamba nyakati tatu ni nyakati za kubakia nyumbani. Miongoni mwazo nyakati tatu baada ya dhuhuri. Mtume anamuona Abubakar na Umar wako nje wamekaa. Mtume anaingia watatu, mbona mko hapa? Ma akhrajakum, mmetolewa na nini ndani kwenu? Abubakar na utajiri wake anaambia njaa ndio imenitoa ndani.
Umar anamwambia na mimi njaa. Mtume anamwambia akhraja alladhi akhrajakuma, kilichonitoa na mimi ni kilichowatoeni nyinyi. Sasa inakuwa vipi? Unasikia jinsi watu zamani wameishi, na wewe ni mtume wa Allah, unakunywa juisi, huna noma ndugu yangu, maziwa na mapiza, mahamburger, na wakuletea chakula kingine na kigaili, unasema hizi kuku wanazipompei, hizi kuku za madawa. Unachoka kabisa, unakuwa unachoka hata kula masamaki na nini makoke, unatuma na dagaa, unatuma dagaa. Ndio wanadamu sisi tulivyo maskini. Sio makosa, lakini wanadamu ndio sisi tumeumbwa hivyo. Mtume na Abubakar na Umar wanatoka ndani njaa siku nzima ya jana nzima hawakula, na kipande cha leo hawajala. Sasa kama tumetolewa na njaa tunafanya vipi sasa? Inakuwa vipi? Ewa, na tujifikirie ni nani hapa katika maswahaba wa Kimadina Madina, kwa sababu hapa si wenyeji wanakuwa na vyakula mara nyingi. Sahaba wa Madina tutaenda kwake kisha hodi. Wakamkumbuka mmoja katika maswahaba ambaye anakuwa na mifugo, wakasema hapa tunaweza kupata nyama kitoweo. Au wakasonga mbele wakaangua nanga mpaka kwa huyo sahaba. Bahati mbaya wakamkutana hayupo, mke wake yupo. Kisha hodi akawakaribisheni. Na hii ni dalili kwamba ukienda kumtembelea mtu ukamkosa mke wake, anaweza kukaribisha, sio vibaya. Wakaribisha pale, yuko wapi? Hayupo, ameenda kuchota maji. Hiyo ni dalili kwamba kazi za nje za mwanaume, za ndani za mwanamke. Yaani zamani walikuwa wana bomba na kuchota maji kwenye kisima. Sasa mwenye kuchota nani? Mume. Mimi ndio anachota. Wakasema sasa tumsubiri hapa tutoke, mambo ni magumu. Alipoona akaona wageni watukufu, Abubakar, akaona Mtume, Abubakar, Umar, akafurahi mpaka akapanic, ikaonekana kwenye macho yake. Na ndio dalili kama ukipata mgeni furahi, usimpige vipondo, furahi, cheka. Akafurahi akafurahi. Alipofurahi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtahadharisha, akamwambia naona una furaha nyingi, usithubutu kwenda kuchinja mbuzi mama ambaye unategemea atakuzalia. Akawa aliwaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa tende kwanza, kwa tende za kupoza njaa kwanza. Na hii ni suna ambayo hatuna sisi wana wa Afrika. Suna gani? Ukienda kumtembelea mtu akijaga mgeni, hata hivi mpaka hivi Waarabu wanaendeleza hii suna, unampa kama vitu vya sukari sukari, tende, chai, kahawa, ndio unamkaribisha kwanza hivyo, anapata anasema vitu vya sukari, tende, kahawa, chai, ndio sunna. Unamkaribisha kwanza mtu, badala ya mtu akiwa kutembelea na kaa anaanza kupiga mdomo maneno, mkaribisha kwanza na anataka kifungua kinywa. Akishamaliza kufungua kinywa, usimletee chakula pale pale, sasa ameharibisha apeti, usimletee. Ndio unaanza kumuuliza alipotoka, habari zake, huko umewacha aje familia na nini, panakuwa mazungumzo. Baada ya muda inakuja njaa kuliko aliyokuwa nayo. Yaani kile kinakuwa kimeenda kuweka kwenye tumbo, kwenye usawa. Sasa atakuja kula hivi, anakula vizuri. Sisi tumejaribu hayo Warabuni tukayaona ni hivi. Lakini sisi haraka haraka tunaga anaharibisha apeti, hawaharibishi. Hawaharibishi. Bali ndio unaweka tumbo vizuri ili likaribishe vyakula. Akawa kalikaribisha kila mtu sana na tende pale, maji uko na kunywa, unakula kidogo na kosa. Kwa sababu mtu anakuwa alitoka, ndio utasikia ukimkawiza anakwambia basi nipe maji kwanza nini. Kwa hiyo mtu akikutembelea inabidi akae na kitu cha kunywa au cha kutafuna. Ndio wanaitaga hata Waarabu baklawa.
Wanakuwa na halawa, baklawa. Kila mtembea Waarabu wote, hata huko si unaonaga kila mtu yote anakuletea baklawa na nini, si ndio vyakula hivi. Kuna wengine wanakuwa na bakhili, hakuletea vyakula kwa ndio hiyo hiyo, lakini kuna wengine baadaye wanakuletea vyakula. Na Wasomalia wanafanya hivyo, ni ada ya Kiislamu hiyo, na watu wa Iraq na Wasomali, yani watu ambao Uislamu uingiaga mapema kwao wanafanyaga hivyo. Lakini sisi kule kwetu kunywa uji wa mgonjwa akajifia, Uislamu umeingia tumechelewa, vitu kama hivyo hatuvizoei. Naam, Sio njaa, kujipanga. Hatujipanga sababu sio mpaka Waarabu tunawashinda pesa, wako wa Somalia tunawashinda pesa, lakini wenyewe wanafanya. Akawa kabisa na tende pale na maji, wakawa nakula, ndio akaenda sasa, akaenda kuchinja sasa mbuzi, kwa sababu wewe tasawwar, mpaka awachinjie mbuzi iandaliwe, wamekaa tu, lazima pawe kitu ambacho inakosa ile njaa. Akaenda akawaandalia. Kuna wakati mwingine anakuja kutembelea mtu ataka kwa msali na nini, sasa ngoja mpaka asali ayo tende ndo labda ataenda adabuni ndio lete chakula, amkaribishe kwa maji, maziwa, tende, baklawa, halawa kidogo tu, na yeye atakula kidogo, kila vingi inakuwa ni tatizo, nakula kidogo, ngoja chakula. Mtume swalla salam na Abubakar na Umar kwa wanakula tende hivyo. Akaenda akachinja mbuzi. Walimtahadharisha asichinje mbuzi ambayo anaitegemea kwenye biashara yake, lakini hakusikia. Wageni watukufu hao, wasitegemee. Naam, wako wenye ikrama wachinja kuku, wengine papa anafangia mafigana, anapika na masambusa na chapati na nini, mpaka wanajisikia raha kweli, ustaraha Au anachukue nani masamaki.
Inategemea
Inategemea mgeni, inategemea na mwenye kukirimu mwenyeji.
mgeni ule mwenye kinyumba, mgeni fulani amekuja kutembelea, heshima yake utafanya venye uko nayo. Tena hata kama hauna utakuwa.
Wana ehe, naam. Wako watu wanafanya. Wako watu wanafanya. Wavakansie wanafanya chakula kizuri. Ndio hivyo.
Inategemea.
Na inategemea na mgeni na mwenye kutoa ikram pia, msimsahau. Kuna watu tabia yao ni kutoa ikram. Akiona mgeni anafurahi, anajiachia, anamfurahisha mgeni, unatoka umefurahi mwenyewe. Naam, ikiwa bako kuna wakati anakuja kila siku anakuja, so haingoji mali, ni moyo.
Mimi kuna siku moja hii kuna siku moja nilienda kutembea kwa alafu babangu na watu na akaniona BTC umekuja kutembelea wakati
Naam. Kwa kifupi ikawa aliwafanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam nyama pale, akawachinjia mbuzi, akawachomea pale, zingine akabanika, zingine akazipikapika pale, akaleta na mikate, wakala pale, maji baridi, wakachukua zingine wakafungasha nyumbani kule. Mambo yalikuwa ni mazito. Ndio hii sura ikateremka, alhaakum takathur, mwisho thumma la tusaluna yawma idhin anin naim. Mtume akamwambia Abubakar na Umar, aya imeteremka, hizi nyama mmekula hizi, kuna aya inawahusu. Aya gani? Thumma la tusaluna yawma, mtaulizwa baada ya kula mmefanya nini, baada ya kushiba mmefanya nini. Ulipokuwa na njaa ulikuwa hauna ibada, hauwezi kufanya ibada, ni vigumu. Hata Allah akikuuliza kwa nini hukufanya ibada, nilikuwa na njaa, Allah atakuelewa. Lakini umeshiba. Wakaenda ikabidi sasa ndo wasimame visimamo wakasali. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, katika hizi neema ambazo tuko yemo, inabidi tuzidishe ibada.
Kule nyumbani ukutana mtu anakuambia mimi siwezi kusali tarawih, sala ndefu kwa sababu nakuwa niko busy. Yaani sikupata futari. Sikupata futari huku wanalala wasali. Mtu anakuambia kazi kesho, kazi mapema.
Kwenye neno.
Kwa hiyo tunarudi kwenye aya yetu ya pombe. Allah akasema si vibaya mtu ukiwa mcha Mungu ukafanya vitendo vizuri kwa pombe uliyokunywa. Cha muhimu uwe mcha Mungu, ufanye vizuri, uamini, si vibaya kwa pombe uliyokunywa. Hii aya inaonyesha inajuzisha pombe. Baadhi ya watu wakajuzisha pombe kwa kuitazama aya jinsi ilivyo, lakini ukirudi kwa ambao wameshuhudia iliposhuka maswahaba wakafasiri hii aya imeshuka kwa sababu kuna waswahaba walikufa pombe ingaliki halali. Sasa ilipoharamishwa ndugu zao wakaja wakamuuliza Mtume, la, hii aya inaharamisha pombe kwa sababu Allah amesema fahal antum muntahun, acheni kunywa pombe. Wakaja maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ndugu zetu walikufa kabla haijaharamishwa, walikuwa na kunywa, inakuwa vipi? Ndio aya ikawajibia kwamba wao sio makosa, maadamu walikuwa wanaamini, wanafanya vitendo vizuri, ile pombe ambayo walikuwa wanakunywa si tatizo. Sasa kama ukichukua hii aya hivi hivi juu juu umehalalisha pombe, lakini ukirudi kwa maswahaba ndio utaielewa. Na hapo tunapata mafunzo, tunarudi kwa mashehe. So ujiamulie tu, unaona bana, hata lojiki inasema hivi. Leo kuna baadhi ya watu wanasema basi kila kitu ni mpaka shehe. Sisi wenyewe mtu anamwambia hasini wastami tangia zamani. Mtu anamwambia mimi naingia kwenye YouTube na niko na elimu kwenye YouTube, nimeona shehe fulani, unamjua amesoma wapi? Yani doktor anasoma Kiingereza. Hapana. Kama palitokea katika dini ya Kiislamu makundi ya upotovu, sababu kuu ni wao walipoanza kuwazania maswahaba shari. Hata makhawarij kusema wapatikane, walianza kuwazania maswahaba shari, kwani kwa sababu maswahaba walipogombana wakauana wao kwa wao maswahaba, Ali, wakina Aisha, wakina Zubairi, wakina Talha. Wakaja vijana wadogo ambao wakumdiriki Mtume akasema hawa ndio maswahaba walimdiriki Mtume, wanauana kwa sababu ya dunia, hakuna kuwasikia, wanapenda dunia. Hapo ndio kwa ni mwanzo wa upotofu, na hii hali tunaiona kwa leo, watu wametoa thika, uaminifu kwa mashehe, tukasema wanapigania uongozi, wanashindana kwenye magari, wanashindana kwenye manyumba, wanapapua hela za Waarabu, wezi hao wameritadishwa, wanapigania misikiti. Watu wanaacha kuwasikia mashehe, wanaangusha uaminifu kwa mashehe, na siku utaangusha uaminifu kwa mjuzi, ndio bonde ambalo utaanguka kwalo wasiliulizii. Hilo ni juzu letu, tumechukua faida nadhani katika sio ni Suratul Maida. Na Suratul Maida maana yake ni
Sura ya meza.
tu meza tu, meza ya chakula, kwa sababu kwa meza unaweza kuwa unaandikia, lakini maida ni meza ya chakula. Na hapa meza si lazima iwe ni ile meza iko na miguu. Sio lazima ni meza ambayo iko na miguu ya jukwaa tunakusudia. Hata meza ya chini ni meza, yaani kulia chini, kutapii, kulia kundago, kumkeka. Kule Waarabu wanaitaga sufa, ni meza ile inaitwa meza. Hata Kiswahili utasikia nipangie meza, yaani kusudia nipangie chakula hata kama sio juu ya meza. Au anampigia simu niko mezani, maana yake niko nakula japokuwa si meza, juu ya meza. Kwa hiyo sufra ni meza ya chakula, ijapokuwa inaweza kuwa ni chini. Na ndio maana baadhi ya wanaotafsiri wanasema hawa jamaa ni kisa cha watu walikuwa wa roho, wakaona hawawezi kumuomba Mtume Isa muujiza mwingine mpaka wamuombe muujiza wa chakula kutoka mbinguni. Wengine wanaenda kumuomba muujiza mtume, tunataka tuone kama kwa mtume, tuoneshe pasua mwezi, anapasua mwezi, huyu ni mtume. Sasa tuone kama kwa mtume Musa, tupe fimbo yako, atoa fimbo inageuka nyoka. Musa anapasua bahari, dalili kama ni mtume. Lakini hao wakaacha yote, tunataka ili tukuamini chakula kutoka mbinguni. Huu ni uroho wa baadhi ya wafuasi. Inasemekana kwamba hii meza iliyotoka mbinguni haikuwa ni meza ambayo iko na miguu, ilikuwa ni walitandika, ilikuwa ni kile chakula, masamaki, manini. Na hapa ndipo wanazungumza wana wa elimu kwamba kulia juu ya meza iko na miguu kiafya sio vizuri, kwa sababu mwanadamu kiafya anastahili kula kidogo. Ukilia juu ya meza unakuwa umekaa hivi kama jinsi ninavyokaa, tumbo linakuwa liko wazi, miguu iko imetulia. Sasa wewe unamwaga tu, vinamwaika. Kwa sababu kwa hiyo kulia juu ya meza ni katika sababu za mtu kuwa na kitambi, na kitambi sio kizuri, kwa sababu itasababisha usiwe unasali usiku, unasinzia sana. Kwa hiyo kulia chini inakuwa inapendeza, ikitokea hayana sawa, lakini mtu kulia na sio haramu, kulia juu ya meza sio haramu, lakini tunazungumzia al-akmal wal afdal, kamili na bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walimchinjia mbuzi, ghafla akamletea mikono, kwa anapenda mikono, miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa, huu mguu chini, huyu unakuwa juu. Sio hicho kikao, ndio kikao cha Mtume anakulia kwacho, huu mguu anaukalia, asha huyu unakuwa kwenye tumbo. Hicho kiona sasa wakifanya kwa kiona hicho kikao, unazuia tumbo.
Unazuia tumbo.
Hicho kikao ndio kikao cha kula. Kichoka unabadilisha tena mguu mwingine. Hata kile kikao nasemaga kama nyumbani kwa nasema kama ni kala mchele, kama ni kwa sema aje kula wali, kama kala wali, na chenyewe kikubaliki, akipendezi. Ule mbedui mmoja akaona mtume anakaa vile akamshangaa, unakula kama wabedui. Mtume akamwambia yeye ana abd, mimi unakula kama mja. Akamwambia mimi ni mja, nakula kama mja. Na Imamu Tirmidhi amesifia mtume anasema hakuwahi kula juu ya meza, hakuwahi kulia juu ya meza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini hiyo yote ni kwa sababu mtu usile sana. Kwa hiyo sunna ni kulia chini. Ukiwa unafanya hivyo mara nyingi inapendeza, lakini yeye na uzungu kulia juu kwa juu sawa. Suratul An'am, Suratul An'am, sura ya minyama, na hiyo tumeisoma hiyo, tukasoma kipande kikubwa ndanimo. Kwa nini Allah ameita sura ya minyama? Kwa sababu kwa habari za minyama. Allah amezungumzia jinsi minyama inapokuwa na mambo mengine, nadhani itakuwa ni juzu la kesho kuhusu minyama inshallah. Lakini kwenye aya tu ya 17 Allah anatukumbusha akasema, wa iyamsaska Allahu bidur fala kashifa lahu illa hu, siku yote utapataga matatizo, anayemaliza ni Allah, anayemaliza matatizo ni Allah. Usiende kunakimbia kwa wafumu wachawi, wanaenda kupiga fujo watu wakusaidia. Anayemaliza matatizo ni Allah. Wa yamsaska bikhairin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na ukipataga khairi, basi Allah tabaraka taala kwenye kila kitu ni muweza. Kisha nimalizie juzu la leo kwa hii nasaha muhimu hii. Allah anasema walau tara, kabla yake wa minhum man yastami'u ilaik, e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanakupata, kuna watu ni wastami. Allah ndio anasema yastami'u ilaik, lugha mnaelewa. Kuna watu wanafanya ni wastami, lakini waja'alna ala qulubihim akinna, kuna watu tumewajalia kwenye roho zao kuna kufuri, an yafqahuhu fi adhanihim waqr, hawaelewi na masikio yao yameziba. Wa yarau kulla ayatin la yu'minu, aya zote utakazowaonyesha hawaziamini. Hata idha jauka yujadilunaka, wanakujia wanakujadili. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakuja watu wanamjadili, wanambisha. Kisha la maksudio likubwa ni hapa, walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nurad, ukiwaona watu wako motoni Watakuwa na juto, wanaambia Allah turejeshe, wala nukadhiba biayati rabbina, ukiturejesha duniani hatutofanya makosa. Hao ni watu wapi? Watu wa motoni. Motoni watakuwa wanaambia Allah turejeshe, hatutokadhibisha aya zako tena, hatutopinga venye mashehe watatuambia. Sio Allah anajibu, bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, ni waongo. Wanasema hayo kwa sababu walifichuliwa yale ambayo yalikuwa yamefichama kabla. Wala urudu la adu limanuhu an, na tukiwarudisha duniani watarejea yale waliokuwa nafanya. Subhanallah. Unaona mtu maasi, usisumbuki sana tena mtolea mawaidha aachi. Kwani aachi hivi kweli huyu haja akiona moto itakuwa ni aje? Hata akiona moto akaungua, Allah kamrudisha duniani, atarudi tena kwenye maasi. Ndio pale unakutanaga hata hapa duniani kuna mtu anapata kidogo mtihani kimaisha, kwa mcha Mungu ajikurubisha kwa Allah. Kumbukeni kabla watu kutafuta mavisa, imani zilikuwa zimepanda mpaka zinamwaika. Mtu anakuwa na vitabu vyake vya dini na hivi vitabu utavitupa, mtu anakuwa kwenye itikafu, lakini baada ya kupata visa kakata kamba. Na ndio siku ya Kiyama mtu anaingizwa motoni, atakaingia motoni, Allah tukinge sote, analia, nimeona, nimeshuhudia, sirudi, nipe fursa tena. Hata apewe fursa narudi. Ndio sisi wanadamu. Kwa hiyo tu tunamuomba sana Allah dua atuwafikishe kumtii daima na atupe mwisho mwema. Kisha Allah kamalizia katika aya ya 34. Hii aya ilikuwa inanishangaza sana. Allah anambia mtume, anampa kifua kipana, anambia mtume hivi, walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Ee mtume, wewe kupingwa usizani wewe mwenyewe, wako mitume kabla yako walipingwaga na wenyewe. Ndio kuna hadithi mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama nitamuona mtume anakuja na watu wawili. Yaani anafanyaga dawa yake yote wenye kumfuata wafuasi wake wawili tu, wengine wote ni vipinga. Mtume mwingine wafuasi wake ni mmoja. Mtume mwingine anakuja hana mfuasi hata mmoja. Bwana, mbona wewe una mfuasi ulikuwa au ulikuwa tu unaweza vizuri? Ulikuwa tukana watu, nilikuwa nafikisha vizuri. Ulama wanasema katika hii hadithi hii ndio kama wafuasi wa haki wanakuwa ni wadogo, wafuasi wa mitume wanakuwa ni wadogo. Kwa hiyo usikumbaziki kuona vitu wenye kufuata ni wadogo, labda unatukanana, labda una hikma. Sababu wanadamu ndio hivyo, ukitolea mawazo anakuambia huna hikma, nataka usitoe mawaidha. Ili usitoe mawaidha ndio anakuambia kuna hikma. Lakini ukizungumza tu mambo ya watu, wewe huna hikma. Ukizungumza kisa cha Musa akaenda baharini, Yusufu, Ayub kaumwa, hapo ndio watu wanasema ule ni king of dawa. Ndio kisa wanasema kumbe haukuwagusia. Dua ya leo tumesoma vitu vingi, lakini tumeanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allahumma laka alhamdu kullu, shukrani za kwako, laka shukuru kullu, na tunakuhimidi wewe na mambo yote yanarudia kwako, ya siri na ya dhahiri. Wewe ndio una haki ya kuhimidiwa, na wewe Allah ndio una haki ya kuabudiwa, na wewe ndiye muweza wa kila jambo. Katika dua ya leo ambazo zimeathiri sana ni hizi mbili. Ya kwanza ni ile semayo Allahumma dfa anna al-ghala, ya Allah tuondolee bei kubwa. Leo watu wote wanalia vitu vimepanda bei. Sasa kwamba Allah idfa anna al-ghala wadfa anna al-bala wal-waba, na utuondolee magonjwa ya kuambukia, na utukinge na riba na mitihani na mitetemeko na zina na fitna ambazo zinadhihirika na zilizojificha. Leo ni wakati wa hizi siku ni siku za fitna, yaani kusema uepukane na fitna ni vigumu sana. Hata ujifiche wapi, fitna itakupata, itakutoa chini ya kitanda. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaomba Allah sana dua kama hizi. Kisha dua nyingine ya pili tunaomba Allah tabaraka taala atusamehe.
Na atupe afya kwenye dini na dunia na mali yetu na familia yetu, na tuhifadhi kulia, kushoto, juu, chini, mbele, nyuma. Na tukamwomba Allah, Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wa Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal huzni, tunakuomba utukinge na stress na huzuni, wa min albukhli wal jubn, utukinge na ubakhili, yani kubana, hutaki kutoa, wal jubn, na uoga, hutaki kufa, hutaki kubakia wewe duniani. Tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na ghalabati dayn, deni lililochupa mipaka, ile deni wewe ukiliona roho inachafuka. Hizo ndio dua zetu tuomba leo, Allah atutukabalie. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.
Lakini swali la
Naam, nasemaje?
ikiwa kama mwanadamu amejitahidi amefanya wema, alafu zile dakika za mwisho pambaki muda mdogo itoke dunia, ikakuwa ameingia katika kufanya dhambi, zile dhambi kubwa, vipi hukumu yake huyo? Atapitishwa kwenye mizani yale mambo yake ya mwanzo au ile mambo?
Mwanadamu akiwa alifanya makosa, dhambi kubwa, zile dhambi kubwa zitapitishwa kwenye mizani au hazitapitishwa kwenye mizani?
Mwanadamu atakapofanya wema mwingi, alafu dakika za mwisho unabakia mwisho mdogo tu, akawa ameangukia kwenye dhambi moja kubwa, hapana shirki, vipi hukumu yake?
Hapana shirki, maanake hakujaliwa kutubia. Bila shaka atapimwa thawabu zake na dhambi zake kwenye mzani. Faman thaqulat mawazinuhu fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani yake ya kheri ikizidi uzito mizani ya shari, huyo anaingia kwenye maisha ya kuridhiwa, na mizani yake ya kheri ikiwa mepesi, basi huyo anaingia kwenye bonde, mama yake ni hawia. Na katika hii pointi, swali muhimu hilo, kuna baadhi ya vitu inabidi tuvichakachue. Kitu cha kwanza, mtu anaweza kuwa na dhambi ni moja, akasema niko na kheri nyingi, kumbe ile dhambi moja ikazishinda zile kheri uzito, ikazipeleka. Kwa hiyo watu wawe makini sana. Na kitu kingine ni kwamba ikiwa kama mtu atakufa amefanya dhambi hakujaliwa kutubia, au ametubia tauba ambayo sio nasuha, sio ile ya ukweli. Mfano unatubia lakini kwenye nafsi yako nikipata fursa nafanya, najipa, hiyo kwa tauba ikubaliwe. Sawa. Kama mtu atakufa amefanya dhambi kubwa hakutubia, hiyo dhambi ndio inawekwa kwenye mizani pamoja na zile khairat zishinda ingia peponi. Na kuna watu atakufa na dhambi kubwa hakufanya tauba, lakini Allah anamsamehe na kuingiza peponi. Hata kwenye mizani hapiti aslan. Hakuna dua tunawe kusoma tusema Allahumma ya Allah tuingize peponi bighairi hisabin wala adhab, tuingize peponi bila hisabu wala adhab. Kuna watu tuingize peponi bila hisabu wala adhab. Allah anasema kwenye Qur'an juzu la jana, inna Allah la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatumsamehe mwenye amfanyia shirki, lakini atamsamehe atakaye fanya dhambi kinyume na shirki amtakaye. Lakini kuna watu Allah atawataka siku ya Kiyama wafanya madhambi makubwa makubwa, yana wewe pamoja na kufanya madhambi haufanyi hesabu, ingie adhabu, ingia peponi kwa ibada fulani fulani ambazo Allah amezijua amezifanya, watu wengine hawaziwezi, hata labda hata mashehe wana elimu hawaziwezi. Wewe mfano mtu ikasakini kusamehe, hii ni ibada watu wengine hawawezi. Yaani ukimkosea tu ameshasamehe, sina neno. Ukimdhulumu ameshasamehe. Hii ibada ni ibada jalila, ibada tukufu.
Kuna watu wako na uovu, kuna ibada kama hii ambayo watu ambao ni watu wa Mungu, watu wa dini hawana. Kuna mtu kweli anampendaga Mungu, ni mtu wa kusali, lakini ukiingia kwenye anga lake ukamgombana naye, bifu itatangazwa hapo mpaka utajutia wewe. Mpaka mtu akwambia, ewa tusameane, mwezi wa toba. Tunasameana? Hatusameani, tunaweka pause. Yaani Ramadhani inaingia, tunaweka pause, tunasimamisha. Lakini kisha machi inaanza pale pale. Tunaendelea bifu zetu. Unaenda hija bwana, naenda kwenda hija kule hija mtu lazima msamehe, tusameane. Nenda, tunaweka pause. Ukitoka hija bifu inaendelea pale pale. Mtu hasamehe, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna watu Allah atawasamehe na madhambi yao makubwa, lakini ukina nani Allah ndiye anawajua. Sio mtu asema mimi nitakuwa miongoni mwao, acha nijipe raha. Ndio utayakuta makubwa. Sababu dhambi ya makusudi inakuwa ni tatizo na yenyewe. Ibn Qayyim kuna maneno mazuri amezungumza kuhusu hilo swali lako ya maajabu kweli. Je, wakati unapimwa kwenye mizani, hizi ni dhambi na hizi ni thawabu, ziko sawa sawa, eti lenye litazidi ndio unahukumiwa. Kwa mfano, wamechukua thawabu zako, tushike kuna thawabu tatu, tushike kuna swala na swaumu na hija. Huku pengine mtu uko na zina na riba na pombe, tatu kwa tatu, zikiwa sawa sawa, habari zako tutazimaliza baadaye. Lakini ikiwa kwamba itazidi katika maasi, wakapiga bahthi siku ya kiyama wakagundua la kuna lingine alifanyaga huyu kuteta, alikuwa anateta, unaingia motoni. Lakini ikiwa bahati utakapokufanyia utafiti wa kutana lenye limezidi ni kwenye kheri, wanakuja kugundua yeye huyu mtu alikuwa ni mkweli sana, alikuwa na mapenzi, unaingia moto peponi. Je, utakapoingia peponi utalipwa kwa vile vyote vitatu vilivyobakia au utalipwa kwa kitu kimoja? Kivipi? Peponi watu wako daraja tofauti, watu wanazidiana daraja kutokana na matendo yao. Utakapoingia peponi wewe watakupa daraja ya swala na swaumu na hija, au watakupa daraja kutokana na ile moja iliyozidi yale madhambi, kwa sababu hii ya kubakia hizi tatu zimeenda na maasi. Sasa ile moja ndio si ndio ya kwako? Je, utalipwa hii moja au utalipwa zote? Yaani mfano pesa, mko na pesa, mimi nataka nikupe maana yake tunadaiana mimi na wewe pesa, si ndio? Umenikopesha mathalan kama 500, njoo kesho nitakulipa. Umekuja kesho, ewa nipe pesa yangu 500, nimekopesha corona. Sina. Yeye anambia usijali, chukua 600 umlipe. Unampa yote 600 au unampa ngapi? Utampa 500, 100 unafanya baki nayo. Sasa siku ya kiyama ile 500, ile 600 yote imepata, ile 500 imeenda na maasi. Je, utaingia peponi na ile 600 yako yote au utaingia peponi na ile 100? Majibu kwenu. Kwani
Hapo tuishie hapo sasa.
haya ni masuala kwenye vitabu vya elimu hapa yamechachuliwa, na kauli ya nguvu inaendana na dalili nyingi, kwa sababu Allah ni mwenye huruma sana. Utaenda na yote peponi, unaenda na yote peponi. Yale maasi yanakuwa ni kama habaan manthura.
Mlango utaingia unatokamana na nani? Na ibada zako. Kuna watu wataingia mlango zaidi ya mmoja. Kuna mtu ataingia mlango wa swaumu, alikuwa anaswaumu sana.
Huyu
Mlango wa hija, alikuwa anafanya hija sana. Mlango wa swala, anaingia miwili mitatu.
ndio tunaongelea.
Sisi tunasema ibada zake zenye alikuwa nazo nyingi. Lakini sasa swali linakuja, ikiwa kama thawabu na kheri zitalingana inakuwa vipi? Juzu la kesho ile inakuwa washatazama sura zake zote, wajibu zake zote na maasi yake yote makubwa makubwa na madogo kwenye mizani sawa sawa. Ikitaka kupandisha na pandisha, ni mzani wacheza pale pale. Hawa watu, je, huyu mtu anaingia peponi au anaingia motoni? Nataka jibu. Thawabu na dhambi sawa sawa mizani. Kwa sababu Allah anasema ambaye thawabu zitakuwa ni nzito peponi, dhambi zitakuwa nzito motoni. Sasa huyu yote iko sawa sawa, anaenda wapi? Bwana. Nakumbuka juzu la mwaka jana nimesemaga ile jambo, mmelisahau.
Huko kwanza pembeni,
Atoka pembeni wapi?
nafasi ya kusimamia ya pembeni, haingii peponi wala. Alafu baadaye sasa Mwenyezi Mungu
Atafanya nini?
atamsamehe.
Unanijii.
Ashabu al-Araf. Bishana nipatie. Bishana nakumbuka.
Tunarudi tena hapo hapo. Kwanza tunaambiwa katika mwanadamu atahesabiwa matendo yake ya mwisho. Kwa mfano mkubwa ni ule aliyeua watu 99, lakini alikuwa anaelekea kuomba toba, akafa maili ngaliki kadogo afike, wa motoni wakamlilia na malaika wakasema nikapimwa. Sasa hapa ni aje mtu matendo, lakini mwisho wa mwanadamu ndo ni nafasi kubwa sana.
Mwisho wanakuwa nakusudia kusikia al-ibratu bin-nihaya, kinachotazama ni mwisho, wanakuwa nakusudia kutubia. Ikiwa mtu ameishi ni muovu, kisha mwisho akatubia akafa vizuri, ili ndio linatizama yale yote anavutwa ya zamani hayatapimwa, ukishatubia hayapimwi. Au mtu ameishi ni mtu mwema, mwisho akaritaji, akaacha dini, ile kuritaji kunavuta yote yaliyotangulia. Lakini sisi tunazungumzia hapa mtu ambaye aliishi ni muovu kisha mwisho akutubia, au mtu ameishi ni mtu mwema mwisho akafanya dhambi ambayo haimtoi kwenye Uislamu, haimtoi kwenye Uislamu, akisha hakutubia. Akitubia, hatuko sio masala yetu, alikufa bila kutubia, huyu mtu ndio anapimwa mizani ya jambo lake. Na kuna masahaba mtume wema, utasikia aliingia motoni, miaka yote aliishi na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa jambo alilofanya libaya la mwisho. Sasa kwa ni limoja, mathalan kama yule alijiua, alifanya libaya la mwisho na aliishi kwenye uzuri. Au yule mwenye alibaga, aliba kwenye mali ya Uislamu, shati koti, huyu unakutana ni libali moja lilifanya mwishoni, lakini miaka yote alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sali sala za usiku na nini na nini. Inakuwa vipi huyu mtu huyu mwisho umchafue hivi? Na ni jambo ambalo akiweka kwenye mizani yale mazuri yake yanaweza kalizidi. Ndio tunasema kwamba ikiwa kama mtu alikufa, lile jambo la mwisho ni likubwa alilolifanya. Nilikuwa nimetanguliza mwanzo akasema, jamani, usizani kama tu unafanya dhambi eti nifanye tu kadhambi kamoja kakubwa, kadhambi kamoja.
Thawabu zitakazidi. Unaweza kukutana kale kazambi kamoja kale, wakija kupima kale kana pezee kuliko yale yote uliyofanya, kutokamana na hali, kwa sababu dhambi zinakuwa ni ndogo kweli, lakini kutokana na hali uliyofanya kwa ni kubwa. Mfano, kuna mtu hakufanya dhambi lakini akawa mbaya kuliko aliyofanya dhambi. Mkanipa mfano, shauri kusema
Kwa kunini, unajua kile kibaki unafanya joga.
hilo ni moja, na lingine liko wazi sana. Mtu anywaje pombe lakini anakwambia ni halali, hanywi. Mmoja anakunywa anasema najuta, Allah anisaidie niache, lakini mwingine hanywi, anakwambia ni halali, huyu ameshakufuru. Ni dhambi inakuwa inapezea. Kwa hiyo au mtu mwingine afanya dhambi kwa kuidharau, sema haka ni kamoja tu, mimi nafanya tauba nyingi kamoja tu, kana mpeleka shekhi. Au mtu anakwambia tauba inakuwaka, yaani una kejeli. Na ndio maana kama kuna nafasi nakwambia hivi, kuna wakati mtu alifanya dhambi ni bora kuliko mtu anafanya ibada. Kivipi? Ule mtu alifanya dhambi analia, anajutia alilofanya. Lakini mtu anafanya ibada anajivuna. Huyo anakuwa ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo tuwe makini sana madhambi. Ni mtu kujitahidi kujikwamua, sema mimi mizani yangu itakuwa ni mizito. Haujui. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliingia motoni kwa sababu ya dhambi moja moja. Allahu a'lam.
Sasa neglige.
Usineglige.